Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Ananja wa Ananja Foundation. Mchungaji, nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu na kuheshimu sana. Na kuheshimu kwa sababu umekariri sana maandiko kichwani. Na kuheshimu pia umekuwa ukiongea vitu vingi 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 ambavyo saa nyingine vinaburudisha, vinafurahisha. Humu moto upata mafundisho. Lakini mchungaji Ananja, kwa hili sielewi nani amekutuma. Nahisi kama vile utakuwa umetumwa, sio akili yako. Kwa hili ambayo umeliongea, nimeliona kwa sasa hivi mtandaoni kwamba makanisa yapigwe pini, yapigwe pini, yapigwe pini. Ni roho gani iko juu yako? Ni roho gani iko juu yako mzee? Angalia usio umevamiwa. Uvamizi unaanza hivyo. Mzee wangu nisikilize. Tunapita kwenye majanga mengi kwenye nchi hii. Hatuna wa kumlaumu. Janga moja kubwa zaidi ni watu kupotea, kuuawa na kuto kujulikana mahali walipo. Sijakusikia ukiongea hata siku hii. Sijakusikia ukiongea lolote. Leo Mchungaji Gwajima ameongea kwamba yeye anajua sio serikali, sio polisi, sio usalama wa taifa. Na yeye alichokisema ni kwamba hakubaliani na wauaji. Na akasema kama ni kikundi kitafutwe. Bahati mbaya nayoiona kwa Gwajima, aliokuwa mtego mdogo sana ambao mwenyewe hakuweza kuutegua. Alienda kuongelea madhabahuni baadaye. Na hisi hilo ndo kosa ambalo limeleta nguvu sana. Unajua, ukiwa unatafutwa kosa kidogo inakuwa kubwa. Hauonywi. Kawaida ya makanisa, Mheshimiwa Ananja, kawaida ya makanisa, ikiwa kanisa limefanya kosa, kuna bodi ya wadhamini, kuna yule anayehusika na usajili, anaita bodi ya wadhamini, anaioji na anawapa onyo. Huwa wanapewa onyo. Hatua ya kufunga ni ya mbali sana. Wakishindikana apeleka mahakamani na nini, kwa hiyo tunafuatilia pale, mwisho huko naenda kufunga. Hii ya Gwajima mzee, sijajua kama bodi iliitwa. Ni barua tu ilionekana mtandaoni. Ni barua tu ilionekana mtandaoni, sasa nimefungwa. Kwa hiyo yule msajili alikatwa alikokaa, akaamua kufunga bila kuita bodi ya wadhamini, bila chochote. Nadhani ameongea vizuri Kibatala kama wakili wao kwamba mambo yalienda ndivyo sivyo, na ndio maana nataka wapeleke mahakamani. Sasa wewe mchungaji, mimi sijui umevamiwa na nini. Yaani sawa sawa na wewe ukute ndugu yako anapigwa, alafu uchukue fimbo uendelee kumpiga. Waislamu wanasema Gwajima alichokiongea ni kweli. Wakristo, maaskofu, wachungaji wanasema ni kweli, mpaka wa dini yako. Sasa wewe tu unasema kazi lipigwe pini, lipigwe pini. Mimi nilisema hivi, kama kosa ni la Gwajima akamatwe Gwajima, lakini kanisa liachiwe liabudu. Na niliomba serikali sana, niliomba kwamba nawaombeni sana, fungueni kanisa. Kuna watu nyuma ya Gwajima wengi sana, hawamjui baba mwingine, hawamjui mchungaji mwingine, wanamjua Gwajima. Kwamba basi nyie shughulika na Gwajima, fungua kanisa watu waabudu. Kwa sababu kama kanisa yako zaidi ya 2000 kwa kosa la mtu mmoja, hata kama ni kiongozi, sio kosa la kanisa, ni kosa la Gwajima. Na kama ni kosa la kanisa, basi ni kosa la kanisa lile la Dar es Salaam, maana hapo ndipo Gwajima alisema hayo. Lakini sasa makanisa ya Mbeya, makanisa ya Bukoba, makanisa ya wapi, Mwanza, Shinyanga, Musoma, yalikosea wapi? Kwa sababu ile sio kosa la kanisa, lile ni kosa la Gwajima. Gwajima ndiye ameongea, sio kanisa limeongea. Mchungaji Ananja, wewe ni mzee, unajua mambo vizuri. Aliyeongea pale ni Gwajima, sio kanisa liliongea. Na kama basi Gwajima aliongelea madhabahuni, ni madhabahu ya Dar es Salaam. Kwa mfano mimi hapa nikakosea, kanisa langu liko sehemu fulani, nimekosea, Ndio lifutwa dhehebu langu lote. Ndio maana nikasema kwamba wadini na Gwajima, kwa sababu kama ilikuwa ni kosa la kanisa, hilo kosa lingetendeka ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima kote, yaani lingetangazwa lifanyike kote. Lakini sasa lilifanyika Dar es Salaam tu kwa Askofu Gwajima, lakini makanisa mengine kama Mbeya, Dar es Salaam, wapi mengine mikoani, ilikuwa hajafanya kosa kama hilo. Ndio maana nasema kwamba wafungue tu kanisa, ila washughulike kama Gwajima kwa maana alikosea, wamuite, wamuonye, wamrekebishe, lakini sio kufunga makanisa jamani. Hili ni kosa baya. Kosa la kufunga kanisa ni baya, iwe la Lutheran, iwe Katoliki, iwe Pentekoste, iwe ni msikiti. Kosa la kufunga nyumba ya ibada jamani, serikali, ni kosa baya, itatuingizia laana, itatuletea laana kwenye nchi. Anjifia Kagame kama alifunga kanisa, kama amefunga kanisa. Sisi nchi sio Rwanda. Rwanda wamezoea vita. Hii ni nchi ya amani. Kwa hiyo Rwanda kule wao wakifunga, wao ndio mazoea maisha yao, wamezoea mambo ya vita. Lakini sisi huku ni nchi ya amani, hatujazoea vita sisi. Tumezoea maridhiano, mazungumzo. Rwanda watu wameuawa wengi, wameuana wao kwa wao. Sisi hatujazoea mambo ya kuuana, tumezoea kuishi kwa amani, kwa umaskini wetu, lakini tuna upendo na haki na amani. Kwa hiyo usitufananishe na Rwanda, mzee Ananja. Sisi ni Tanzania. Rwanda ni kanchi kadogo sana, nchi ni kubwa mno. Hii nchi ni kubwa. Kwenda kusi mzee, tangua hiyo kauli. Tangua hiyo kauli. Tangua hiyo kauli mzee. Kama unataka kuishi maisha ya amani na miaka mingi na kusi, tangua hiyo kauli, umekosea mzee wangu. Mzee wangu kwa hapo umekosea. Barikiwe.